Na mtazamaji, visa vya wasichana kutoweka katika hali ya kutatanisha, hasa waliovunja ungo, vinaonekana kuongezeka kila uchao nchini, huku wazazi wakisalia na machozi.
Na wazazi wa Ashanti Olang, msichana wa miaka 16 kutoka Nairobi, na wa Valentine Kerubo kutoka kaunti ya Nyamira waliotoweka katika visa viwili tofauti, wanaendelea kuwasaka wasijue walipo.
Hassan Mugambi anaangazia visa hivyo.
26 Desemba mwaka 2020, Ashanti Olang, msichana wa miaka 16, aliondoka nyumbani kwao na kusema anakuja katika barabara hii ya Riara kutembea. Wiki tatu baadaye hajulikani aliko. Jael Olang, mamake Ashanti Olang, anatazama picha za mtoto wake kwa masikitiko, kwani hajamwona kwa wiki tatu sasa.
She's out there, I don't know where. She didn't walk out with anything. She left with, she was putting on some black tights and a white t-shirt and open shoes.
Kulingana na mamake, mara ya mwisho kumwona ilikuwa baada ya kumaliza kazi zake za nyumbani pamoja na dadake. Anaonekana katika kamera za CCTV katika eneo lao mara ya kwanza akitoka kutupa taka. Hata hivyo, kwa ruksa ya mamake anatoka tena katika lango kuu, na hii ndiyo mara ya mwisho kuonekana. Tarehe ni 26 Disemba.
I've checked with her friends and none of them has seen her at all. So I believe she's not at any of her friends' places. Because I also have the numbers for their parents. They would have called me. It's 3 weeks. There's a minor missing.
Safari yake katika vituo vya polisi ikaanza. Alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Riruta na kile cha Muthangari, na maafisa wa usalama wamemweleza kuwa msako umeanza, wakimtaka kuwa na subra, subra ambayo inakatika kila uchao.
Please come back home. We can always sort out the issue. Please don't stay out there. Please come back home. Or you can call me, Ashanti. You have my number. Please call me. I'll come for you.
Anatoa wito kwa yeyote aliye na taarifa kuhusu mwanawe kupiga ripoti kwa polisi ama kuwasiliana naye. Kwingineko, familia moja kutoka Nyansiongo, eneo la Borabu, kaunti ya Nyamira, inaendelea kumsaka mwana wao wa kike kwa jina Valentine Kerubo, ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya Mwongori, kaunti ya Nyamira.
Alitoweka kutoka kwa mission siku hiyo tarehe 3, ambapo jirani yangu ambaye anaendesha pikipiki alimuona akiwa kwa barabara, akimuuliza unaenda wapi, alimdanganya anaenda Nairobi.
Kwa mujibu wa wazazi wake, Kerubo mwenye umri wa miaka 16 anadaiwa kuhadaiwa na mtu asiyejulikana mnamo tarehe 19 Disemba, kisha kubadilisha mavazi yake kabla ya kusafiri naye hadi Nakuru na kurejeshwa katika chumba kimoja cha kulala katika eneo la Kebirigo, kaunti ya Nyamira. Babake Kerubo, Kennedy Mavunya, anadai kuwa mwanawe alipatikana Disemba 28 mwaka jana na kukiri kujihusisha na ushirikina. Sasa anatoa wito kwa yeyote aliye na taarifa kumhusu kuwasiliana na polisi ama familia yake. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.